Nani njoo. Nataka mjue kidogo vitu vinavyoendelea kwenye dunia hii. Pigeni makofi Dani. Huyu anaitwa Daniel Musa, si ndio? Mpeni mic. Ameokoka Ijumaa. Historia fupi kwa dakika chache ni kwamba alihudhuria ibada yetu hapa Ijumaa. Tulipoanza maombi, alikamatwa na nguvu za Mungu akadondoka kule nyuma, kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuja katika ibada. Akaletwa mbele hapa. Alipoletwa mbele hapa madhabahuni, alilazwa hapa. Alipolazwa, wakati maombi yanaendelea, alitapika hirizi. Ilitoka hirizi. Na niliwaambieni ile hirizi ni ya nini? Ilipotoka ile hirizi, niliwaambia ilikuwa ya nini mliokuwepo Ijumaa? Eh? Hamna aliyekuwepo Ijumaa. Hamkuwepo? Ili niliwaambia ile hirizi nyeusi ilikuwa ya nini? Ya kupata pesa. Kwamba ile hirizi iliyotoka ni hirizi ya kupata pesa. Kwa hiyo huyu mtu alikuwa anapata pesa kwa namna ya nguvu za giza, akiwaza, akifikiria. Ilikuwaje? Ulikuwa unaweza kupataje hela?
Nilikuwa naweza, yani nilikuwa naitumia tu kwa kwenda sehemu yoyote, nilikuwa nazo mbili.
Kuna ulikuwa nazo mbili hirizi.
Ndio.
Ile ya pesa na ile ya kuwasiliana.
Ndio.
Zote zipo. Sasa kuna projector, nafikiri next time mtaweza kuona. Ile ya kuwasiliana ile nyekundu ilikuwa tumboni.
Ndio. Ndio.
Iliingiaje? Unakumbuka?
Ndio. Hiyo niliwekewa tu tumboni, ila kwangu mimi mwenyewe ndio nilikuwa naiona, lakini kwa mtu mwingine huwezi ukaiona.
Uliwekewa tumboni, ila wewe pekee ndio ulikuwa unaiona, mtu mwingine hawezi kuiona.
Ndio. Ndio.
Ulishangaa hapa kanisani hiyo hirizi ilionekanaje?
Ndio.
Ulipozinduka baada ya kuombewa.
Ndio.
Haujui ilionekanaje?
Ndio, siwezi kujua ilionekanaje.
Takueleza ilivyoonekana. Wakati maombi yanaendelea, ulilishika tumbo lako, ukalisqueeze. Ulipolisqueeze, ulipolikandamiza kwa nguvu, ndipo hirizi ikapanda juu, ikaanguka chini. Ndivyo ilivyotoka. Ndivyo watu wote walivyoiona. Kwa sababu ya nguvu za Mungu zilizoko kanisani hapa ndio zilifanya hiyo hirizi ionekane. Hiyo ya pesa ya tumboni uliimezaje?
Hiyo nilimeza kutumia maji.
Ulimeza kutumia maji kama dawa.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo ulikuwa unaweza kupata pesa kiasi gani?
Nilikuwa na uwezo wa kupata pesa, yani yoyote ile inayohitaji, kianzia kuanzia milioni 6 kuendelea mbele.
Ulikuwa unaweza kupata pesa kuanzia milioni 6 kuendelea mbele.
Ndio.
Na ulikuwa unaweza kuzipataje? Yaani ukiwaza tu ama kuna kitu ulikuwa unakifanya?
Hapana. Nikiwa na shida na pesa au nikihitaji pesa kwa wakati ule naohitaji, kuna kitu ninachokitengeneza kisha napotea, yani napotea tu.
Kuna kitu unakifanya alafu wewe unapotea.
Ndio. Ndio. Nikiwa napotea nilikuwa na uwezo wa kuingia sehemu yoyote na kuchukua pesa na kuondoka.
Ukiwa ukipotea, ulikuwa una uwezo wa kuingia sehemu yoyote na kuchukua pesa na kuondoka.
Ndio.
Lakini nimepata habari godoro unalolalia ulilichukua Mombasa bila huyo mwenye kiwanda, mwenye maduka ya magodoro kujua.
Ndio. Ndio.
Ulifanyaje kuchukua hilo godoro?
Nilipotoka kwa baba nilitaka nikae mbali. Baada ya kutaka kukaa mbali, sasa ndio nikawa nimekuja mazingira ya huku.
Ehe.
Nikawa nimekuja nikatafuta chumba. Baada ya kutafuta chumba nikawa nimelipiwa.
Baada ya kuchukua hicho chumba ndio nikaenda nikachukua godoro mbili, moja ambayo ilikuwa ya inchi 12, moja ilikuwa ya inchi 6.
Ukachukua godoro mbili.
Ndio.
Nani alikulipia chumba?
Mzee wangu.
Mzee wako.
Ndio.
Sasa zile godoro ulizozichukua mwenye duka hakukuona?
Hapana.
Hapana, hakukuona.
Ndio.
Maana waliniambia sasa godoro lile alilichukua, sasa akienda nyumbani atalalia nini? Nikasema atalalia hilo hilo, kwa sababu hilo alilichukua kwa mtu, hakulitoa kuzimu. Kwa hiyo umeendelea kulilalia lile godoro.
Ndio.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Niambie, ulikuwa ukilala ulikuwa unajikuta umelala wapi? Kwa sababu Ijumaa uliniambia habari hizo.
Nikiwa niko nyumbani kwangu katika kwenye chumba changu, muda wa kulala, wakati mwingine najikuta niko makaburini chini ya makaburi, au wakati mwingine najikuta niko baharini chini ya bahari ya maji.
Ehe. Uko baharini.
Ndio.
Uliniambia kuhusu watu wanaokuzunguka na kukuletea chakula.
Ndio.
Walikuwa watu kiasi gani?
Walikuwa watu zaidi ya watu 7 wakiwa wamenizunguka nikiwa nimelala, wakiwa wamenizunguka, kuna ishara zao wanazokuwa wanazifanya katika kwenye mwili wangu. Baada ya hapo wananiachia chakula pamoja na pesa wakiwa wanaondoka.
Mnaona mambo ndugu zangu? Jamani, haleluya. Uliamua kuchoshwa na jambo hilo, ukahudhuria kanisa fulani kwa maombezi.
Ndio.
Niambie ilikuwaje kwenye kanisa hilo? Usihitaji.
Niliamua kuchukua uamuzi kwa sababu niliona nateseka sana. Nikapata rafiki mmoja, nikamwelezea. Huyo rafiki alikuwa ni mtumishi. Baadaye akanishauri, akaniambia twende kanisani kwetu upate kufanyiwa maombezi na hivyo vitu utavileta kanisani kwetu tutavichoma. Baada ya hapo utakuwa huru na maisha yako.
Ehe.
Nikachukua uamuzi wa kwenda kwenye hilo kanisa. Baada ya kufika kwenye hilo kanisa niliombewa, lakini baada ya kuombewa sikusikia unafuu wowote. Wakaniuliza na nini na nini nyumbani, nikamwambia nina vitu vyote tu ninavyovitumia katika maishani mwangu nilivyokabidhiwa na baba yangu. Wakaniambia tunavihitaji hivyo vitu tuvichome moto, baada ya hapo maisha yako yatakuwa huru. Nikawaambia sawa. Tukaongozana nao mpaka nyumbani kwangu kwenye chumba changu, wakavichukua hivyo vitu na kwenda kuvichoma moto. Baada ya
Wakavichukua kutoka chumbani kwako wakaenda navyo kanisani kwenda kuvichoma moto.
ndio tuliongozana, ndio tukaongozana nao mpaka kanisani, wakaenda wakavichoma vile vitu moto. Baada ya kuvichoma vikateketea.
Vikateketea.
Baada ya kuteketea vile vitu wakaniombea, na nilikuwa na pesa kama 1,200,000 tena na 200,000, wakaichoma na yenyewe ile pesa.
Na yenyewe wakaichoma kwa sababu ilikuwa haitokani na Yesu.
Ndio wakaichoma. Ndio. Baada ya kuchoma hivyo vitu wakawa wamenipa shilingi 20,000, wakaniambia hii utatumia kwa maisha ya sasa unayoenda kuyaanza, tutakuwa pamoja na wewe.
Ndiyo.
Nikasema sawa. Wakawa wamenisindikiza kuja nyumbani.
Nyumbani kwako.
Ndio. Mtumishi baada ya kufungua mlangoni kwangu kwenye chumba changu, cha kushangaza vile vitu vikarudi, akavikuta, alinikimbia na kuniacha.
Mtumishi wa Bwana mlienda naye nyumbani apajua unapokaa.
Ndio.
Alipofika, mlipofungua mlango wa chumba chako,
Ndio.
mkavikuta vile vitu mlivichoma kanisani vimerudi chumbani kwako.
Ndio. Ndio.
Yule mtumishi wa Bwana akakimbia
Alinikimbia na kuniacha.
na kukuacha na vitu vyako.
Ndio.
Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo aliponikimbia sasa ndio nikawa nimepoteza fahamu. Nilianguka mlangoni kwangu, sikujua kilichoendelea. Baada ya kuzinduka kwangu ndio nikaanza kutokwa na moshi kwenye yani moshi unatoka machoni. Ulitoka moshi kama ndani ya nusu saa. Baada ya hapo nikawa nimetulia, nikaendeleza maisha yangu hivyo hivyo, nateseka hivyo hivyo, naomba msaada kwa watu wanisaidie, nawaeleza hali yangu jinsi ilivyo, maisha yangu nilivyoanza kuishi, lakini sikuweza kupata msaada wowote kwa mtu yoyote. Marafiki ndio hivyo walikuwa wananikimbia, ila Siku moja nikajipa ujasiri kuongea na dada mmoja. Huyo dada nilikuwa naenda dukani kwake, nikihitaji kitu chochote alikuwa ananipa. Pesa nilikuwa nampelekea kwa wakati nao ujua mimi.
Elizabeth yule mama Jonas sijui wapi. Yule kule ndo alimuongelea, ndo alienda kumuona yule,
Nikawa nimemwelezea shida niliyo nayo, akawa amenielekeza hapa kanisani hapa anaposali, akaniambia tuna baba ambaye ataweza akakuombea na hivyo vitu havitarudi tena. Kama unaamini naweza nikakupeleka. Na mimi nikamwambia ndio, mimi naamini na niko tayari kuviacha hivi vitu na niko tayari kumtumikia Mungu endapo nikiwa vizuri katika maisha yangu. Ndio akanichukua moja kwa moja mpaka hapa kanisani.
Akakuleta hapa.
Ndio.
Baada ya kufika hapa ukafanyiwa maombi kwa jina la Yesu Kristo, na baadaye ukasalimisha vitu vyote ulivyokuwa navyo, vikachomwa tena moto mara ya pili. Ulipoenda nyumbani kwako ulivikuta?
Hapana, sijavikuta.
Na ulipokuwa umelala uliwaona tena wale watu saba?
Hapana.
Hapana. Wale watu waliniambia, mchungaji, mwambie yule Dani kuanzia leo asije tena Kigamboni, tumeachana naye. Wewe umeweza kuona hirizi zetu na kuziweka hadharani na kuzichoma moto, mtu mwingine hawezi kuziona. Nawaambia kila siku, hatujivuni, ila tunasema kwa unyenyekevu mkubwa, Yesu Kristo amechagua hili kanisa. Kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, Yesu katuchagua. Sasa unajua ukishachaguliwa huwezi hata kujivuna, kwa sababu haukuwa na sifa yoyote, ila ulichaguliwa. Mpigie Bwana makofi ya shangwe kwa sababu ulichaguliwa. Ndio maana miujiza mikubwa inafanyika hapa kwa namna rahisi sana. Mmeona watu wenye vimbe matumboni mwao zinazoondolewa hospitali na kurudi hapa, anawekewa mkono alafu vimbe vinaanguka chini. Mmeona? Sio? Ni kwa sababu Mungu kwa jinsi tu alivyoona yeye alituchagua akae na sisi hapa. Sio kwa sababu sisi ni watu bora, sio kwa sababu ni watu special. Hapana, hatuna special wote. Pengine hata wale waliombea hizo dawa na kuzichoma na zikashindwa kuungua wana sifa nzuri nyingi kuliko za kwetu, ila sisi tumechaguliwa. Mwambie jirani yako, hapa tumechaguliwa kwa neema ya Mungu. Sasa Dani ameenda amelala vizuri, wale watu saba haukuwaona tena,
Ndio.
na godoro lako lile uliloliiba pale Mombasa umelilalia.
Ndio.
Lile endelea kulilalia, lile ushuhuda lile ni ushuhuda mzuri kwamba jamani, Yesu amenibadilisha. Godoro lenyewe hili nilimwibia mtu wakati nafanya mambo yangu. Unakumbuka wakati ule unafanya kazi ya ulinzi, ulinisimulia, walikuwa hawataki ufanye kazi yoyote, wale watu walikupoteza.
Ndio, walikuwa hawataki nifanye kazi yoyote, na nikawa tu naenda hivyo hivyo, lakini ilipofika mida ya saa 8 usiku walinifuata, kwa sababu kazi yenyewe nilikuwa nafanyia Mombasa UEFA pale. Walinifuata, ndio, walinifuata mida ya saa 7 usiku na kunitoa pale na kisha kunirudisha tena nyumbani.
UEFA pale
Nilirudi nyumbani kwa baba yangu. Baada ya kurudi nyumbani kwa baba yangu, nilipofika nyumbani pale ndio nikafunguliwa chumba. Chumba ambacho nilifunguliwa nikakuta dada zangu ndio wamo,
chumba cha nani hicho kilichofunguliwa?
cha baba yangu ambacho hakutaka niingiemo, lakini kwa hiyo siku niliweza kuingiamo katika kwenye hicho chumba. Baada ya kufungulia hicho chumba ndio nikakuta dada zangu wamo ambao baba yangu alishawaua tayari na watu wengine.
Wamo dada zako na watu wengine kwenye chumba. Usimtaje baba yako kwa sababu yupo mjini hapa.
Ikawaje? Uliongea na dada zako?
Hapana,
Wala wale watu wengine uliongea nao?
hapana, walinitazama tu, yani walinyanyua tu macho na kunitazama. Baada ya hapo nikawa nimepoteza fahamu tena.
Niona shetani wewe. Na walikuwa wanakufuatilia, walikuunga hapo kwenye mkono kitu, ilikuwa hata ukienda mbali kiasi gani wanakurudisha. Uliwahi kwenda wapi? Uliniambia siku ile.
Niliwahi kuondoka kwenda kwenye mji mmoja wa Mwanza, siku kama nilikaa kama siku 3, walinirudisha tena.
Wakakurudisha tena
Baada ya hapo niliondoka moja kwa moja kwenda Rwanda. Baada ya kufika Rwanda, niliposhuka tu, yani kile kitendo cha kushuka, nilienda kulala. Kuna gesti moja niliyofikia. Baada ya kufikia hiyo gesti sikulipa pesa. Nilipofika nilimuita tu mhudumu, akanionyesha chumba, nikamuuliza sehemu ya chakula ni wapi, akanielekeza ni hapo hapo. Nikaenda kula, sikulipa tena pesa. Nikawa nimelala usiku. Baada ya kuwa nimelala usiku, asubuhi nashtuka nimesharudi tena Dar es Salaam.
huko Dar es Salaam na ulienda Rwanda. Umeona mambo haya? Mmeona, nilitaka nyinyi ambao hamjaja ibada ya katikati mpate kipande hiki, muelewe kwamba ufalme wa giza kama hauna Yesu unawasumbua sana wanadamu, watu wanaumia. Huyu walikuwa na monitor, walimuunga kitu hapa. Kwa hiyo wakati namfanyia maombi ya kumfungua ili kumdisconnect kati ya hiki, ndio wakaniambia wenye vitu, mchungaji, sikiza tukwambie hapa kweli sisi tutatoka kwa moto huu, ila cha kufanya akalete vitu vyetu uje uvichome hapa, sisi tutaondoka zetu, hatutamfuatilia tena. Kwa hiyo safari hii hawamfuatilii tena. Daniel Musa ameokoka na jana amebatizwa. Asante sana, usijali, baada ya hapo tutaweka mambo vizuri. Mungu akubariki. Asante. Mpigeni Bwana makofi. Na unajua kwamba mtu wa Mungu alikuwa anaishi sio kwa hela zenu, anaishi kwa hela za shetani. Na ndio maana kule kanisani ilibidi hizo milioni 1 na ngapi zichomwe, kwa sababu sio hela za kikawaida za kwenye mfumo. Hata vyakula alivyokuwa anakula sio vyakula hivi mnavyokula nyie, vya kimfumo. Ndio maana mnaona alikuwa analetewa. Na baada ya kuombewa alisikia njaa sana, maana akarudi sawa. Tukampa chakula hakushiba, kwa sababu kuna njaa kali sana, kwa sababu vitu alivyokuwa anakula sio vitu ambavyo sisi tunakula. Kwa hiyo sasa tutaona baadaye namna ya kumsaidia apate mfumo mzuri tu wa kupata chakula cha kawaida na maisha yake ya kawaida yaendelee katika jina la Bwana. Amen. Mmeona Yesu mambo anayoyafanya? Sasa mtu anasema hawa miujiza walokole, miujiza wanawapanga watu. Kwa sababu gani tuwapange watu? Yaani sisi tuna njaa gani? Sisi tuna matatizo gani? Sisi tumpange eti mtu haumwi, eti ashuhudie eti amepona wakati alikuwa haumwi? Yaani sisi ni wajinga kiasi gani tufanye michezo kama hiyo? Kama Yesu ni mwanaume wa wanaume. Sema Yesu ni Bwana wa mabwana. Tukisema kwa nguvu, Yesu ni mwanaume wa wanaume. Yesu ni Bwana wa mabwana. Yesu